Mpina na baadaye Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa na mimi niweze kuchangia hii hotuba muhimu sana ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimepitia hotuba, nimesoma hotuba yote ya Mheshimiwa Waziri ambayo ina kurasa zipatazo 201. Na napenda nikiri kabisa kwamba taarifa hii ya Mheshimiwa Waziri imesheheni mambo mengi muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimeangalia taasisi zetu zinavyofanya kazi vizuri. Taasisi ya CAMARTEC, TIRDO, TIMDO na SIDO, kazi nzuri walioifanya ya teknolojia ya kisasa ya kuandaa mashine ambazo zinaongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa kwa ajili ya usindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hii ni kazi nzuri sana ambayo inafanywa na taasisi zetu hizi, na mimi nichukue nafasi kuwapongeza sana ma-CEO wa hizo taasisi, lakini na watumishi wote. Lakini kazi kubwa hapa ni kuzisaidia hizi taasisi sasa ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Utakuta taasisi kama hizi zinafanya kazi kubwa kama hiyo, lakini nenda kaangalie bajeti zao, utasikitika sana. Serikali itenge fedha nzuri nyingi za kutosha kuziwezesha hizi taasisi. Tuna vijana wetu waliobobea vizuri na ndio wanaoyafanya haya mambo makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wakaweza kupewa fursa ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la uwekezaji wa serikali pamoja na sekta binafsi. Waheshimiwa wabunge, hili swala la uwekezaji wa serikali na sekta binafsi linahitaji kuangaliwa kwa makini sana. Mikataba mingi tuliyoingia inanyonya mapato ya nchi. Mikataba mingi tuliyoingia katika uwekezaji wa serikali na sekta binafsi inanyonya uchumi wa nchi, inahamisha rasilimali za nchi, lakini inahamisha ajira za Watanzania. Lakini vile vile katika mikataba hii mingi tunayoingia inapora ajira za Watanzania. Kwa hiyo unajikuta kwamba mkataba unaingiwa wa Watanzania hawa ambao wanatumia rasilimali ambazo fedha za Watanzania zinaenda kulipa ajira kwa Watanzania wengine, wakati tunao vijana ambao wanaweza kufanya kazi nzuri sana hapa. Ipo mikataba mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tunayoingia ambayo ni questionable na mingine imetuletea madhara makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mikataba sasa hivi TPA naye ameanza kutafuta mdau, ameanza kutafuta mbia. Mikataba ya namna hii, lakini ipo mikataba inayotusumbua mpaka sasa hivi ya TRA na Sispa Company ambayo nayo inahamisha fedha za Watanzania. Lakini ipo mikataba mingine tumeingia majuzi hapa ya India Tech Mahindra na TANESCO ya zaidi ya bilioni 70 kwa ajili ya kuendeleza mifumo ya TEHAMA, wakati wataalamu wa TEHAMA tunao hapa wa kila aina wanaoweza kudevelop mifumo ya TEHAMA. Vijana wetu wameandaa mifumo mizuri kama GPG, POSI, na hata Max Malipo, mifumo mizuri tu. Leo unaenda kutafuta mfumo India kwa ajili ya kufanya nini? Sasa mikataba ya namna hii, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ikituletea madhara makubwa sana. Na hivi sasa hivi nasikia Symbion inapigiwa chapuo hapa tuilipe bilioni 356. Bilioni 356. Lakini inapigiwa ili chapuo, wakati huo huo hatuambiwi aliyeingia mkataba huo na kutusababisha tuwe na mkataba ambao hatuwezi kuexit, hata kama mkataba ule unatuingizia hasara, amechukuliwa hatua gani? Tunaambiwa na chapuo hiyo linapigwa bila kuambiwa kwamba huyu Symbion malimbikizo yake ya kodi ni shilingi ngapi na anapaswa kutulipa shilingi ngapi. Linapigwa hilo chapuo, hatuambiwi ukaguzi gani uliofanyika juu ya mambo yaliyojificha nyuma ya kazia hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge tukataeni mikataba ya namna hii, lakini tukataeni hata kulipa hizi fedha. Uchunguzi ufanyike, ukaguzi wa kina ufanyike, kilichojificha nyuma ya Symbion tuweze kuyajua yote mazagazaga yaliyopo na tuweze kuzijua haki zetu zilizopo katika hilo eneo. Lakini mikataba yote ambayo tunaitambulisha kwamba ni mikataba mibovu iitishwe hapa bungeni tuweze kuifuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni hili swala la mfumuko wa bei. Swala la mfumuko wa bei ni kweli Imeelezwa hapa kwamba mfumuko wa bei umesababishwa na Uviko 19. Mfumuko wa bei umesababishwa na vita vya Urusi na Ukraine. Tumeelezwa hapa, ni kweli sababu hizi zinachangia mfumuko wa bei. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie zipo sababu zingine ambazo zimechangiwa na ukosefu wa uadilifu wa viongozi wetu na watendaji wetu. Zipo sababu zilizosababishwa na uzembe na usimamizi dhaifu wa maeneo mbalimbali ambao tunaufanya sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachotaka kusema na kuliambia bunge lako hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mfumuko wa bei huu unaoendelea hivi sasa umesababishwa na umetengenezwa na tumeutengeneza sisi wenyewe tuliomo humu ndani. Mateso hayo ambao wanayapata wananchi sasa hivi ya mfumuko wa bei tumeyatengeneza hapa kwa kukosekana kwa uadilifu, kwa kukosekana kwa usimamizi makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la upangaji holela wa bei. Upangaji holela wa bei, sisi wote tunashuhudia hapa, bidhaa zote zimepanda bei. Kila siku zinatangazwa bidhaa kupanda bei, kila siku zinatangazwa kupanda bei. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na sababu zingine, sababu ya upangaji holela wa bei, mtu anaamua tu kupandisha bei. Hili swala limekuwa likiturudisha nyuma sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na waziri hapa ametueleza kwamba kuna upandaji holela wa bei, lakini tunachoshangaa ni kwamba kama kuna upandaji holela wa bei na yeye waziri anajua na anayo mamlaka yake ya FCC inayosimamia ushindani na sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Hawa watu wanaopandisha bei kiholela kwa nini hawajachukuliwa hatua? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Anawajua waziri, anawajua waagizaji wa mafuta nje ya nchi, anawajua waagizaji wa ngano nje ya nchi, anawajua wazalishaji wa ndani, na amefanya tathmini na akagundua watu wamepandisha bei kiholela. Hao waliopandisha bei kiholela kwa nini hawajarudishwa kwenye mstari ili wananchi waweze kupata bei nafuu? Waziri kwa nini anawaogopa hawa? Au anataka kutuambia kwamba watu hawa wana nguvu zaidi kuliko serikali? Au waziri anaubia nao na kuwaacha Watanzania waendelee kuteseka na mfumuko huu mkubwa wa bei wa kuamuliwa na watu waliokaa na kukubaliana tu tupandishe bei? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la uhaba wa nishati ya umeme. Swala la nishati ya uhaba wa umeme, kamati imetueleza hapa. Imesema ilipotembelea viwanda viwili ikaenda kugundua kwamba kuna viwanda umeme ulikuwa unakatika mara 10 ndani ya masaa 4. Ni maneno ya kamati, sio maneno ya Mpina. Umeme ulikuwa unakatika zaidi ya mara 10 ndani ya masaa 4. Pale unategemea kuna uzalishaji gani? Uzalishaji viwandani unashuka, na kama uzalishaji viwandani ukishuka, wafanyabiashara wataamua kupandisha bei ili kufidia gharama ya ambapo kwa sababu uzalishaji wao utakuwa umeshuka, ili waweze kufidia gharama ya uzalishaji na kupata faida, na ndio lazima upate mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja.
Haya, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni mafuta. Mafuta, mbunge mwenzetu hapa Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema, alitueleza kuna wizi mkubwa unaofanya kwenye back procurement PBB, Petroleum Bulk Procurement Agency. Kuna wizi mkubwa unafanyika kule, lakini sasa hivi hoja ya wizi inayofanyika kule kwenye agency ya kununua mafuta tulitegemea ingeweza kuwekewa ukaguzi wa haraka. CAG na PCB wakavamia wakafanya ukaguzi na kuujua ukweli kama Watanzania wamepandishwa bei na mafisadi wachache na wezi wachache, tukaujua ukweli. Lakini sasa hivi hoja inaondolewa kwenye wezi waliofanya wezi, inapelekwa kwenye tozo ambazo hizi tunapata shughuli za maendeleo nyingi kutokana na hizo tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima hakuna huku. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi seriousness yetu iko wapi? Watanzania wanalia, wanapandishwa bei za mafuta, watu wanatangazwa kufanya njama za manunuzi, wanafanya wizi kwenye manunuzi, wanapandisha bei makusudi. Tunaletewa taarifa hapa bungeni, ukaguzi haufanyiki, uchunguzi haufanyiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima mambo haya tuyakatae na lazima tuwahurumie Watanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mpina. Tunaendelea na Mheshimiwa Cosato David Chumi, baadaye atafuatia Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga na Mheshimiwa Stella Simon Fiao ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa maandalizi ya bajeti hii. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, Sitazungumza mambo mengi, mimi nataka nijielekeze kwenye jambo moja tu ambalo jambo hili linagusa viwanda lakini pia linagusa biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa Neema, na mimi kwa miaka kadhaa sasa nimekuwa nikishauri kuhusiana na swala zima la sukari, na wakati wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu nilisema kuhusiana na mafuta ya kula, na juzi Mheshimiwa Injinia Ezra amesema, Mheshimiwa Kingu na wabunge wengine wamesema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa lazima tufike mahali kuna mambo tuyakatae, na kama bunge lazima kuna mahali tufike kuna mambo tuyakatae. Sasa tunayakataa mambo gani na tunayakataaje? Kati ya mambo ambayo tunatakiwa tuyakatae, mojawapo ni hili la kuagiza bidhaa kutoka nje ambazo tunaweza kama taifa kuzalisha hapa hapa nchini. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, tukawa tunaagiza mafuta ya kula, tunaagiza ngano, tunaagiza sukari, vitu ambavyo mjumbe mmoja alisema hapa. Kwa mfano, tunategemea mafuta ya kula kutoka Malaysia kwa asilimia kubwa. Watiifu siku ikitokezea soko kubwa liko Marekani, wakaelekeza mafuta yao yote kwenda Marekani, sisi tutafanya nini kama taifa? Kwa yako mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kama taifa tuyakatae, kwa sababu haiwezekani kama taifa sisi ni kuagiza tu, ni kuagiza tu, ni kuagiza tu vitu ambavyo tunaweza kuzalisha hapa nchini. Haya mifumuko ya bei, ugumu wa maisha tunaosema ni kwa sababu pia karibu kila kitu tunaagiza. Yaani ukiangalia sisi kama taifa, kitu ambacho hatuagizi ni hewa tu ya Mwenyezi Mungu ambao ametujalia, lakini a lot of things sisi ni kuagiza, ni kuagiza, ni kuagiza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri jambo hili tulikatae kama taifa. Tutakataaje? Mwaka 2019 tarehe 15 mimi baada ya kuchangia niliandika pia barua pamoja na mchango wangu wa maandishi, niliandika barua kwa mawaziri wa viwanda na biashara, waziri wa kilimo, waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha. Niliandika barua kuwaambia namna ambavyo kama taifa tunaweza tukaondokana na shida ya kuagiza sukari kama kila mwaka. Katika barua hiyo, kwa nini niliandika kwa mawaziri hao? Kwa sababu sukari ni biashara lakini ni viwanda. Lakini kabla hujapata sukari lazima mtu wa kilimo awe amehusika katika kulima miwa. Lakini pia ili aweze kulima miwa lazima waziri wa fedha kwa namna moja ahusike katika masuala mazima ya financing. Yuko waziri mmoja sitamtaja, alinijibu, na sio lazima ile barua walikuwa lazima wanijibu, hapana, ulikuwa ni ushauri tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa wenzetu Brazil na India wamefanikiwaje katika sukari? Wametumia small scale industries, kwamba unakuwa na maeneo ambayo yako suitable kulima miwa, lakini pia gharama zake sio kubwa katika kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, small and medium scale sugar plant kwa mfano, kwa nini nashauri tuwekeze huko? Kwanza, kiwanda hakihitaji eneo kubwa, kinahitaji kama eka 5 tu, na pia unahitaji kama eka 3,000 za kuzalisha miwa. Lakini pia ukishazalisha miwa hiyo eka 3,000, ambayo ndio maana niwaandikia watu wa kilimo na TAMISEMI, unaweza kushirikiana na halmashauri za maeneo husika, zenyewe zikatoa ardhi, Wizara ya Fedha wakafinance kupitia hata benki ya kilimo, na uwekezaji wake hauzidi dola kati ya milioni 3.5 hadi milioni 5. Maana hapo unazungumzia bilioni 8. Lakini pia hata ukiwa na wale wakulima wa nje outgrowers, inakuwa ni rahisi kuwapa extension service. Lakini pia ukijenga viwanda hivi vidogo vidogo, hata gharama za usafirishaji wa miwa kutoka shamba kwenda kwenye hiyo factory hauwi mkubwa kama ilivyo sasa. Tunazungumza mradi wa Mkulazi, huu nadhani ni mwaka wa 6, mradi wa dola milioni 150. Lakini sisi hapa tukiwa na dola milioni 100 kwa miaka miwili hatutaagiza sukari nje na tutauza sukari nje. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yapo, kuna Manyara, kuna Mfilisi, kuna Kiberege Ifakara, kuna Ruende, kuna Wami, kuna Kasulu, kuna Rufiji, kwa sababu nchi yetu imejaliwa hali tofauti tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri sana Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji ikae kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala Kwa ajili ya kuzungumza na kujadili namna gani mustakabali wa kuendesha siasa zetu katika hali iliyo njema na bora. Mheshimiwa Waziri, daktari.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Cosato. Mheshimiwa Kingu.
Asante sana. Ninapenda kumpa mchangiaji kaka yangu Mheshimiwa Cosato Chumi kwamba mikakati ya kuwekeza katika viwanda vya TCD ndogo vyenye uwezo wa kuzalisha kuanzia tani 100 na kuendelea, aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF wakati huo ambaye sasa ni katibu mkuu wa wizara hii ya uwekezaji na viwanda alishakuja na mipango mikakati kwa ajili ya kujenga viwanda vidogo, lakini mipango hiyo maskini ya Mungu sijui imepotelea wapi. Niombe serikali kwa taarifa hii, anachokisema Mheshimiwa Cosato Chumi, tuna uwezo kujenga viwanda vya TCD ndogo ndogo tukaepukana na uagizaji wa sukari na kuliokoa taifa letu katika kutumia fedha za kigeni kwa ajili ya uagizaji wa sukari.
Mheshimiwa Cosato Chumi, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa na Mheshimiwa Kingu ninaamini ni miongoni mwa walionielewa ninachokimaanisha, na naamini ataungana na mimi ninaposema kama taifa kuna mambo tukatae. Kwa muundo huo wa kuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo tunaweza kushirikisha kama nilivyosema, halmashauri zikatoa ardhi, Benki ya Kilimo ikatoa mitaji, Wizara ya Kilimo ikasaidia katika namna ya kuhakikisha kwamba tunakuza hiyo miwa. Ndugu zangu, mimi nimekaa Kilombero, miwa ukipanda ni miezi 12 unaanza kuvuna, na baada ya hapo kila baada ya miezi 6 utavuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema tukatae, ndio mambo kama haya kwamba anasema hapa Mheshimiwa Kingu. Bahati nzuri profesa mko naye huko sasa, aliyekuwa NSSF ndio katibu mkuu, na ndio maana anasema Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, pamoja na ile timu yako unaweza ukawa na kitu kinaitwa kitchen cabinet. Mheshimiwa, namalizia muda wangu kidogo. Kitchen cabinet ni nini?
Malizia kidogo.
Pamoja na timu yako unaweza ukawa na timu ya wataalamu kutoka SUA. Kama tumeunda kikosi kazi kwa ajili ya mambo ya siasa, kwa nini tusiunde kikosi kazi kwa ajili ya mambo ya uchumi, ili tukatae mambo ya kuagiza? Ukachukua wataalamu kutoka SUA, ukachukua wataalamu kutoka UD pale, kutoka Mzumbe, kutoka hapa chuo cha mipango, wakasaidia nao kama kitchen cabinet. Simaanishi kwamba wataalamu ulionao hawana uwezo, hapana, ili wakushauri ipasavyo, ili kusudi dhana ya kwamba tukatae baadhi ya mambo iweze kuthibitika. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Ninaomba, nilisema siku moja katika baadhi ya maeneo along the highway, ninaomba serikali itusaidie watu kama wa Mafinga, watu kama wa Mikumi, watu kama wa Makambako, watu kama wa Mombo, Korogwe na kwingineko, turuhusiwe kufanya biashara masaa 24, tujiongezee kipato na halmashauri zipate kipato, kwa sababu sheria as it is now, mwisho kufanya biashara ni saa 4, lakini hata dunia zingine watu wanafanya shughuli masaa 24. Baada ya kusema hayo, naunga mkono na Mungu atubariki, Mungu abariki taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Cosato Chumi. Tunaendelea na Mheshimiwa Hasunga, baadaye Mheshimiwa Stella ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Jambo la kwanza, nianze kwanza kuipongeza wizara, mpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya. Lakini pia niipongeze kamati ya Bunge ya kudumu ya Viwanda na Biashara na Mazingira kwa taarifa yao nzuri ambao wamefanya uchambuzi wa kina, nawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, nashukuru katika taarifa zote zinaonyesha kwamba mchango wa sekta ya viwanda katika ukuaji wa sekta ya viwanda Tanzania umefika 8.9%. Sasa katika mazingira tuliyo nayo 8.9% ni ukuaji bado uko chini, hauendani na hali halisi ya changamoto tulizo.